Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunakushukuru Bwana kwa siku ya leo uliotupatia kwa wema na rehema zako. Wewe peke yako ndiwe Mungu, ndio maana Bwana tumekuja miguuni mwako, tuko katika mahali hapa palipoitishwa na jina lako, ili Bwana ukaweze kutuhudumia, tukakutane na wewe. Madhabahu haya Bwana ni mahali pa kukutana na wewe Mungu wetu, na tunaomba Bwana katika madhabahu haya tunapokaa hivyo, Mungu ukaweze kunena nasi Bwana, ukaweze kutuhudumia, kuhudumia nafsi zetu, kuhudumia roho zetu, kuhudumia miili yetu, maana Mungu wetu unatujua vyema. Tunaomba Bwana ukanene nasi tena Bwana, zaidi ya yote ukaweze kutupa uzima, tena uzima tele. Maana Yesu Kristo ulikuja ili tukaweze kupata uzima, tena uzima tele. Mpe kila mmoja uzima aliyekuja mahali hapa, ewe Mungu, katika kila sehemu ya maisha yake. Tunaomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe tena. Merry Christmas. Kama nilivyosema, mimi naitwa Alice Mwambonu. Yesu ameniokoa. Kwanza Biblia inasema hakuna kinyonge kitaingia wapi? Mbinguni. Kama wewe ni mnyonge, kama wewe unajua kabisa wewe ni mnyonge, kila wakati unajikuta kwamba unashindwa, basi ujue mbinguni unaweza shindwa kuingia. Maana Biblia inasema hakuna kitu kinyonge. Ndio maana neno la Mungu linasema let the weak say I'm strong. Wale ambao ni wanyonge, usijiite mnyonge. Kama unajisikia wewe ni mnyonge, mwambie Mungu akupe nguvu. Maana ndio maana Yesu alikuja. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niseme kwamba Yesu anaweza kila kitu. Kwa yule ambaye anaamini hakuna lisilowezekana kwake. Kwa Injili ya Mathayo sura ya kwanza kuanzia fungu la 18. Lakini nataka tu nizingatie vifungu kama viwili hivi. Fungu la 18 hadi 3, 18, 19 na 20. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu tushirikiane mafungu haya matatu kwa muda mfupi ambao Mungu ametupatia, na nataka tufikiri kuhusu mambo ya kuazimu. Verse fungu la 20 nasema, alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mmeo, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Nataka tufikiri kuhusu neno hili kuazimu. Hebu tuseme kuazimu. Kizungu inasema considering, while he was considering. Unajua wakati una consider, wakati unaazimu, maazimio ni mambo ambayo mtu anaketi anafikiri kwa muda mrefu sana. Yaani unaketi unaanza kufikiria sasa hivi nitafanya nini? Nianzie hapa, nifanye hivi. Yaani si kitu ambacho unaamka tu asubuhi unaamua. Ni kitu ambacho unakifikiria kwa muda, kwa muda, kwa muda. Sasa Yusufu naye alipatwa na jambo ambalo lilimfanya afikirie sana atafanyaje. Unajua ukiwa na mchumba wako alafu muone ako na mimba na hujui imetoka wapi. Unajua Mariamu alikuwa hajamwambia mchumba wake kwamba ana mimba. Yaani unajua watu wengine kama ni mambo ya kawaida tu, hiyo ni mambo magumu sana. Wanaume waje kuoa, wataka kuoa alafu unaona msichana ako na mimba. Hajakwambia ni ya nani? Hautakuwa na ushirikiano wote na yeye, lakini unamuona ako na mimba, hajakwambia. Unajua hilo ni jambo gumu sana. Kwanza watu wenyewe wale ambao ni marafiki zako na wengine wengine watasema mambo mengi kiasi cha kwamba yatakukera wewe mwenyewe. Hata kama utamuoa yule msichana tena baadaye mnaweza kuwa na shida nyingi. Na wewe pia ukimwoa, kama huna nguvu sana, hata kama ukiwa na nguvu vipi, lakini bado utateseka moyoni, lakini uaminifu hautawahi kuwa katika hiyo ndoa. Sasa ilitokea hivyo kwa Yusufu. Yusufu alikuwa binadamu wa kawaida kama sisi. Sasa Yusufu alipoona mchumba wake ako na mimba na hajaambiwa ilitoka wapi, ameiona tu kama vile wewe unaweza kuona, alisema msichana simuoi na mwache. Lakini Biblia inatuambia kabisa kwamba Yusufu alikuwa mwenye haki. Yaani ni mtu ambaye moyo wake ulikuwa hauna mawazo yote mabaya. Unajua watu wengine wakiona mwingine na kosa, binadamu wa kawaida watajaribu sana kumwaibisha. Kwa mfano kama kijana ameona msichana na mimba na alikuwa anataka kumuoa na hajui mimba ni ya nani, ataenda kutangaza, unaona msichana huyu sijui alienda kutoa mimba wapi. Yaani itakuwa sasa anajaribu watu wote wajue kwamba msichana ana mimba na hamtaki. Ataenda akisema jinsi msichana ni malaya na hastahili kuolewa, na watu kijijini watamsengenya sana. Lakini Biblia inatuambia kwamba alikuwa mwenye haki. Ni watu wa Wenye haki wanaweza kukubali kitu kama hicho na wasiseme mambo mabaya. Lakini tunaona Yusufu alikuwa mwenye haki. Biblia inasema heri wenye mioyo safi. Unajua mtu mwenye moyo safi ndiye tunaweza kusema kwamba ni mwenye haki. Hana mafikira mabaya. Hakumwazia mabaya kwa sababu alikuwa anampenda huyu msichana. Kwa sababu ya ule upendo ndio hakuweza aliamua tu kwa siri, acha nimwache tu pole pole tu. Kama ni mtu kama leo atasema acha niende Mombasa azae ndio tuone mtoto anafanana na nani. Unajua Yusufu naye alikuwa anafikiria hivyo eh? Aliazimu kumwacha kwa siri. Sasa angemwacha kwa siri angekuwa ameenda wapi pia? Unajua katika Israeli kwanza kulikuwa strict rules, wacha hapa kwetu. Kwetu msichana anaweza kuonekana na mimba na watu wasemeseme na yeye. Huko hata ukionekana tu unakumbuka ile mama alipatikana na mwanaume wanazini, wakataka kupigwa mawe. Sasa hata Mariamu angepigwa mawe. Biblia inasema kwanza katika Old Testament wote wanatakana wauawe. Yusufu akasema hii aibu nitaibeba wapi mimi? Akasema natoroka, naenda Nairobi. Nikae huko, huyu msichana azae, tuone itakuwaje. Lakini wakati alikuwa ana consider what to do, wakati anafikiria fikiria hii disappointment nitafanya nini mimi? Haya mambo yote nitaenda kujificha wapi? Unajua kuna mambo yanaweza kukutokea aibu, ukaishi hata hutaki kutoka nyumbani kwako. Kazini unataka kukaa peke yako peke yako. Unaweza kupatwa na mambo katika familia, ukayafikiria ukayafikiria, ukashindwa ufanyeje. Unaweza kupatwa na mambo kazini, ukashindwa ufanyeje. Uende wapi? Unatafuta kama dunia inaweza kupasuka, nchi inaweza kupasuka uingie, lakini haipasuki. Uko pale pale. Sasa Yusufu ilifanyika hivi. Lakini wakati anafikiria fikiria atafanya nini, malaika akatokea. Akamwambia Yusufu, simwache mkeo. Hii mimba ni ya Roho Mtakatifu, si ya mtu. Kwa hivyo hata mtoto akizaliwa hafanani na mtu, labda afanane na sura ya Mariamu tu, lakini hata yako haitafanana, ijapokuwa atakuwa anaitwa mtoto wa Yusufu. Sasa wapendwa, nimesema kwamba tunataka tufikirie kuhusu mambo ya kuazimu, kuazimia moyoni. Je, maazimio yako wewe ni nini? Umekuwa ukiazimia nini kwa miaka hii yote umekuwa ukiishi? Mambo ambayo unapitia wewe ni umeazimia nini? What are you considering? Katika mawazo yako nini kimekuwa kikipitia? Unajua Mariamu yeye mimba ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu. Na wakati mwingine mtu anaweza kuwa na mimba, mtu anaweza by the way, mimba ni maono. Nataka niseme kwamba tutumie mimba sahihi kama maono ambayo mtu ako nayo. Wakati uko na maono fulani katika maisha yako, wakati kuna kitu Mungu ameweka katika maisha yako, nataka nikwambie ndugu yangu, kuna watu watakuwa na maazimio tofauti tofauti juu yako. Na wakati mwingine utakuwa watakuambia na wengine hawatakuambia. Kama vile Yusufu alikuwa anafanya kwa siri, wengine wataachwa na wengine wameachwa. Lakini kama wewe una maazimio fulani na wewe ni mtu wa haki, wacha nikwambie, Mungu ataingilia katikati. Mungu ataingilia katikati kama wewe ni mtu wa haki. Yusufu kwa sababu Mungu aliangalia moyo wake, tena alisema nitamwacha kwa siri nisimwaibishe. Sasa wewe maazimio yako je, yatasababisha malaika wa Mungu akuletee ujumbe fulani? Maazimio yako ambayo uko nayo yanasababisha Roho wa Mungu akuongeleshe? Unajua kuna watu wengine hivi wanaazimia mwaka ukiisha tu hivi atafanya hivi, atafanya hivi, maana amekuwa akisumbuliwa na mambo fulani maishani mwake. Maazimio yako yameletwa na nini? Mambo mema ama mabaya? Wakati mwingine tunakuwa na maazimio yanaletwa na disappointment katika maisha yetu. Mengine nayo consideration zetu, maazimio yetu yanaletwa na mambo mazuri ambayo tunataka kufanya, lakini ya Daudi yaliletwa na disappointment, na hayo ndio mabaya. Sasa maazimio hayo huwa ni mabaya. Mimi nawaambia kwa sababu nilikuwa na shida nyingi za afya hivi vile, mpaka wakati mwingine nikaamua ama niende nikaombewe kwa manabii, lakini nimewaambia Roho wa Mungu akaniambia, wewe hakuna kwenda huko. Sasa maazimio yako wewe, ndugu yangu, dada yangu, yanaongozwa na nini? Influence ya maazimio yako ni nini? Ni opinion ya watu, yani maoni ya watu. Unajua kuna watu ambao by the way, ukiazimia, ukifikiria fikiria, lazima ujue kwamba kuna action lazima uchukue. Ukifikiri lakini hili tatizo liko hivi, lazima kama Sababisha nisifanye. Na siku moja wakati wa corona nikawa naomba, nikawa nafunga na kuomba. Siku moja nikaonyeshwa kwamba niko mahali nimefungwa mikono hivi, kuna kakitu kameniuma kamenifunga mikono yote miwili. Sasa wakati mwingine, ndugu yangu, unaweza kuwa na maazimio mazuri maishani mwako, lakini kwa sababu umefungwa mikono, umefungwa miguu, wataka kwenda shambani kwako, iko mahali shamba hujailima kwa miaka mingi na una chakula, unaishi, unakufa maskini, una umaskini mwingi, lakini ukijaribu kufanya ile hali, yaani ufanye una morali. Umefanya nini? Umefungwa, umefungwa akili, umefungwa mikono, umefungwa miguu. Maazimio yako wewe, dada yangu, ndugu yangu, yanakuwa influenced na nini? Yanaongozwa na nini? Je, ni opinion ya watu? Unajua unaweza kufanya kitu kwa sababu watu wamekusukuma. Sasa umekuwa ukiazimia, lakini sasa ile action unachukua imekuwa influenced na kitu fulani, imekuwa influenced na opinion ya watu. Wengine maazimio yao wanaazimia, sasa action zao zinakuwa influenced na mila zao. Ah, mila yetu haifanyi hivi, sisi kwa mila yetu hatuishi hivi. Kwa hivyo kama ni unataka sasa, by the way, unajua Yusufu alikuwa anafanya vile kwa sababu ya mila yao pia. Maana Wayahudi ikionekana umeoa msichana ambaye amepata mtoto nje ya ndoa, hilo ni tatizo tayari, kwanza uruhusiwi. Sasa ndugu zangu, ile economic status yako uko nayo sahihi, maazimio yako ni nini? Umekuwa ukiwazawaza ukiwazawaza, maazimio yako ukafanya kabisa, ili unataka kuchukua action. Je, unafikiri Roho Mtakatifu ataingilia? Maana ni haki utafanya, wewe ni mwenye haki. Najua kuna vitu zingine tunafanya hatufanyi tukiongozwa na Roho Mtakatifu, na ndio maana tunajikuta mara nyingi tumeingia katika matatizo. Lakini Yusufu kwa sababu ni mwenye haki na alikuwa anafanya vile si kwa kuumiza Mariamu, ni kwa sababu ili asimwaibishe. Je, hata wewe maazimio yako ambayo uko nayo moyoni mwako, kuna mtu ambaye unataka kumfix mahali? Unajua kuna watu hata wakiwa kazini wanataka kufix wenzao, nyumbani wanataka kufix wenzao. Yaani umeazimia kwa muda mrefu. Je, maazimio yako yanaweza kuingiliwa na Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwenye haki? Yaani umesumbuka. Unajua ile masumbuko ya Yusufu yalikuwa ya haki, alisumbuka tu kwa haki. Je, wewe masumbuko yako ni ya haki? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa, nataka niseme hivi kwamba Yusufu alikuwa ameamua kumwacha Mariamu, kisa alionekana ana mimba. Sasa tena nataka niseme hivi, kuna mtu ameazimu kukuacha kwa sababu ya ile mimba uko nayo, yale maono mazuri uko nayo, yale mambo mazuri unafanya, yale mambo mazuri ambayo uko nayo. Sasa nataka niseme kama kuna mtu ameazimia moyoni mwake ama anaonyesha vitendo kabisa, kwa sababu wewe umeonekana na mimba, roho ya Roho Mtakatifu, Maana mimba ya Roho Mtakatifu ni mambo mazuri ambayo unataka kufanya, mambo mazuri ya kibiashara, mambo mazuri ya kihuduma, mambo mazuri ya kazi. Kuna watu wataazimia, sasa kuna watu wameazimu kukuacha ama kupigana na wewe. Sasa dadangu, ndugu yangu, jivike nguvu, kuwa kama Mariamu leo. Mariamu aliamua yeye mwenyewe, alikuwa ameazimia moyoni mwake, hata huyu Yusufu ni mchumba wangu, lakini simwambii kama nina mimba, atakuja kuiona tu. Sasa una imagine Yusufu alivyo behave, japo ni mtu wa haki. Kama Mariamu angekuwa amemwambia, unajua ni mimi nitapata mimba hivi, nimeambiwa na malaika nitapata mimba, unafikiri Yusufu angekubali? Sasa kuna watu ambao wana tabia ya kusema sema maono yao kwa watu. Acha mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaambia mtu ambaye ameazimia kukutendea mabaya. Ukiwa na maono utatajwa mahali wewe mwenyewe hujui. Sasa wewe hapo ndio wao wenye wanakutaja huko kwa madhabahu yao huko, wanakutaja wewe ndio ulikuwa umewaambia. Utafikiri utafaulu. Ulichukua loan utashindwa ipita ikiishaisha vipi? Mara umekuwa mgonjwa, mara si imekuwa vipi? Mtoto amekuwa mgonjwa, mara ndugu yako amekuwa mgonjwa. Mimba yako hata ionekane tu. Moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Hujui moyo wa mwanadamu. Yusufu aliazimu ndani ya moyo wake, hakuambia mtu, hakuambia ndugu yake, hakuambia Mariamu mwenyewe. Mariamu angekuwa amekuja kujipata ameachwa. Sasa hata wewe dada yangu, ndugu yangu, ulicho mimba ulio nayo wacha ionekane. Hata ukiachwa usihuzunike, usiumie. Mwambie Mungu, hii mimba ni ya Roho Mtakatifu, kile nitakachozaa Kitabariki dunia yote. Kwa hivyo kama una maono mazuri na ukiacha, simama uendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Na vile nimesema, acha kuambiaambia watu. Hujui unaambia nani? Biblia inasema adui yako ni yule wa nyumbani mwako. Baba, asante katika jina la Yesu, tunakushukuru Bwana kwa neema yako. Asante Bwana, maana wewe unajua maazimio yetu. Kama vile Yusufu alikuwa ameazimia kumwacha Mariamu, lakini alikuwa kwa wema. Mungu wetu ukaweza kuingilia kati nasi Bwana, maazimio tuliyoyafanya maishani mwetu tunaomba uingilie kati. Kila mmoja wetu Bwana unakujua maazimio yake. Nami Bwana unajua maazimio ya moyo wangu. Naomba Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, unayejua mawazo yetu hata kabla hatujawaza, Bwana ukaweze kuingilia kati katika maazimio yote niliyo nayo. Maazimio yangu yote Bwana yanyoshe yawe sawa sana mapenzi yako Bwana. Kila mmoja wetu Jehova, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la Yesu, maazimio aliyo nayo yakaweze kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana, tazama watoto wako wametoka manyumbani mwao wakakuja katika hekalu hili, wamekuja katika altare hii, Mungu wetu akakutane na wewe. Bwana, ukaweze kufanya exchange ya Mungu wetu, ukaweze kuwapa exchange, ukaweze kufanya exchange, ukachukue Bwana maazimio mabaya ambayo wayameazimiwa juu yao ambao wao walioazimia, ukaweze kuwapa maazimio mazuri katika mioyo yao, ili Bwana ukaweze kuishi maisha yanayokupendeza wewe. Asante Mungu wetu, maana unajua mawazo yetu hata kabla hatujawaza. Tunaomba Bwana yale zile consideration zote tumekuwa tukifanya kuanzia mwaka ulipoanza hata sasa Bwana, wengine tumeyafanya maazimio hayo kwa miaka nyingi na yameharibu maisha yetu Bwana. Wengine ndoa zimevunjika, wengine